Fanyika Dodoma ni halali 100%. Ngoja nikwambie, yule dada alileta azimio. Azimio likapokelewa, ilikuwa haijawa sheria. Ndio maana alivyoulizwa Mzee Kikwete, rais wa awamu ya 4 na mwenyekiti wa CCM awamu ya iliyopita ya 4, aliwaambia fuateni taratibu kwa bara, kwa maana rais wa muungano, mwenyekiti ambaye atagombea urais wa muungano, na kwa Zanzibar. Secretariat ilikaa, yani kama ambavyo huwa wanafanyika utaratibu, ikapendekeza kamati kuu, inaitwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kamati kuu ikapitisha hiyo azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Sijui kama unanielewa. Vikao vilikaa kwa utaratibu wote. Sijui kama unanielewa ninavyokuambia hivyo. Kamati kuu ya halmashauri kuu ilipendekeza baada ya lile azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Baada ya halmashauri kuu kukaa, ikapitisha, ikapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa CCM ndio sheria, kwa wale msiojua. Mkutano mkuu wa CCM ndiyo sheria na ndiyo katiba mama, ndiyo unaoamua nini kifanyike, na kwenye katiba mle imeeleza. Alikadhalika kwa Zanzibar uliitishwa mkutano mkuu maalum, wakakaa baada ya hilo azimio. Kama ambavyo wangekaa Zanzibar, walikaa hapa Dodoma, mkutano mkuu maalum wa kumpitisha Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni haki. Sasa kuna, ndio maana nimekuambia ndani ya CCM wajitahidi sana wachungulie kwa umakini sana kwenye wanachama wao, hasa senior members. Kuna watu hawajakubali na wasije wakapuuza, wanasikia maneno na tetesi wakazipuuza, italeta shida mwishoni. Kuna watu baada ya hichi kilichofanyika hawajakubali, na tunaona kwenye mitandao wanarusha na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba utaratibu uliofanyika kwa mujibu wa katiba ya CCM ni ule ule ambao ungefanyika wakati ule kama ambao ungefika. Hawajavunja katiba ya CCM kabisa. Limekuja azimio, sekretariat ya kamati kuu ikakaa, then wakapeleka kamati kuu, kamati kuu ya halmashauri kuu ikakaa, ikapeleka halmashauri kuu, halmashauri kuu ya mkutano mkuu ikakaa, ikapeleka mkutano mkuu, mkutano mkuu ukatoa maamuzi, ukaendorse kwamba tumepitisha kama mkutano mkuu Samia Suluhu Hassan na Emmanuel Nchimbi. Samia Suluhu Hassan kama mgombea urais, Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Mkutano mkuu ukapitisha kwa mujibu wa sheria. Lakini hiyo haikutosha. CCM huwa ina busara za wazee. Waliitwa wazee, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu aliita wazee, na kwa taratibu zilizopo wazee waliobaki ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kama rais mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu. Nakumbuka alikuwepo Philip Mangula ambaye ni makamu, ni katibu wa chama mstaafu na makamu mwenyekiti wa CCM vya ukombozi. Makundi wabaya wao wanaweza katumia makundi yao ndani ya chama hicho wakiwa na dhumuni la kuua hiki chama. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo naishauri CCM, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja, wanaondoa makundi yao, wahakikishe kabisa kwamba makundi hayapewi nafasi ndani ya chama hicho. Majungu majungu wayaepuke sana.
Kwa sababu yanaweza yakawaathiri sana. Lazima utengeneze umoja ambao unaweza ukawasaidia sana.